Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo tuna ndoto kuu tano zinazoonyesha kwamba Mungu anahitaji uwe jasiri zaidi, lakini pia uongeze uwezekano wako wa kujiamini. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu anasema kwamba huongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi wajapo watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini watu wengi sana hatujui kwamba Mungu anakuwa anamaanisha nini tunapoona ndoto tofauti tofauti. Sasa leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuangalia ndoto tano ambazo zinaonyesha Mungu anahitaji uongeze ujasiri, kwani adui anayekuwa anahitaji akuumize. Ndoto ya kwanza, unapoota unakanyaga moto. Moto ni ishara ya uharibifu, moto ni ishara ya maumivu, moto ni ishara ya mateso, moto ni ishara ya jehanamu, moto ni ishara ya maangamizi, moto ni ishara ya kukata tamaa, moto ni ishara ya kuharibu. Kwa hiyo unapoona unakanyaga moto, ina maana unaingia kwenye uharibifu, unaingia kwenye majanga, unaingia kwenye mateso, unaingia jehanamu, unaingia mahali ambapo utapata changamoto. Kwa hiyo Mungu anachokuwa anahitaji uongeze jitihada kwenye kile kitu unachokifanya, lakini pia na kuwa makini zaidi na Mungu ili Mungu aweze kukutetea. Ndoto ya pili, unapoota kimbunga kinakupeperusha. Kimbunga ni ishara ya kutotulia, lakini pia ishara ya kukosa msimamo, ishara ya maumivu, lakini pia ishara ya hasara. Kwa hiyo kinapoona kinapeperusha, labda kinakupeperusha wewe, ina maana ni ishara ya kutolewa kwenye focus au kwenye mwelekeo wa hatima ya maisha yako, kukuta unapoteana, unapotea njia na unashindwa kufanikiwa. Ndoto ya tatu, unapoota umepelekwa na mafuriko. Mafuriko ni ishara ya mateso, changamoto, hasara, majanga, maumivu. Kwa hiyo unapoona umepelekwa, ina maana shetani amekuwa na mamlaka ya kuharibu, kuchinja na kuiba. Lakini ndoto ya tano, unapoota jua linakuchoma. Jua ni ishara ya utukufu wa Mungu, lakini pia jua kama linawaka linakuchoma, ina maana ni ishara ya hasira ya Mungu, ishara ya maumivu, ishara ya dhambi, ishara ya mateso, ishara ya changamoto, ishara ya vizuizi, ishara ya vikwazo. Kwa unapokuwa umeota hizi ndoto tano, usije ukazipuuza, anza zifanyie kazi. Kama upo na mojawapo miongoni mwa hizo, au una mbili, una tatu, hakikisha unasimama mbele ya Mungu, unamshukuru, unamwomba rehema, na baada ya hapo muombe hekima ili akusaidie namna ya kuweza kudili nao ili waweze kukua katika maadili, lakini pia uweze kujikuta kwamba wewe mwenyewe unaishi maisha ya kuwa mwadilifu kwenye kazi ya Mungu, lakini pia na kuwa tayari kupambana ili ufanikiwe. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.